Wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametukusanya katika munasaba huu wa shekhe wetu al-Allama Sheikh Muhammad ibn Abi Bakr al-Burhani katika hauli yake hii, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa baraka zake. Hapa tumehudhuriwa na wazee, mashekhe kutoka sehemu mbalimbali, ala raasihi mzee wetu Sheikh Salim kutoka kule Arusha, maarufu Darwesh Mtimkavu. Tunaye hapa akiwa yeye ndiye mzee, tunaweza sema ndiye kiongozi katika hadhara hii. Na kutoka huko huko Arusha tunaye Sheikh Kisua bin Saad bin nini, Sheikh Kiungiza. Memkumbuka mzee wangu Sheikh Kisua, Mwenyezi Mungu amrehemu. Tunaye Sheikh Kiungiza bin Rajab hapa, Rajab Kiungiza. Pia tuna Sheikh Uthman bin Khamis kutoka Dar es Salaam, mmoja katika maimamu wa msikiti wa Mtoro. Pia tunaye Sheikh Juma Baire kutoka kule Dar es Salaam na wengine waliohudhuria, lakini tunawataja hao kwa uchache, tukitarajia kwamba kwa muda huu tuliokuwa nao hapa inshallah wanaweza wakatabaruku kile ambacho Mwenyezi Mungu atajalia. Wenyeji pia wamo, kina Sharifu Dogo maarufu Sharifu Dogo, Sharifu Haidar Ahmad wamo pia tunao humu na wengine wengi. Sasa muhimu tu ni kwamba kwa mashekhe niliowataja ni vizuri tukaweza kupata chochote kutoka kwao katika jalsa hii, tukianza na mwenyeji wa hapa, kama alivyomsikia Sheikh Salim akisema, akimwambia we hujakosea kuja hapa. Tafsiri ya msemo haijua mwenyewe Sheikh Salim, lakini mimi nafahamu kwamba Sheikh Kiungiza ni mwenyeji hapa kwa namna zote. Kwa inshallah yeye atuanzie kwa chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu atamjalia akiwasilisha katika hadhara. Allah, karibu Sheikh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah alqaim lihuquqillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuziomba rehema na amani zimmiminikie kipenzi chetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ali na ashabi zake. Leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kutuazima uhai huu tulionao muda huu, baada ya kutuazima afia na neema ya fursa ya wakati, neema ambazo pamoja na nyingi nyinginezo baada ya kuzitumia pia ametuwezesha kufika hapa kwa taufiki yake. Tupo kwa ajili ya kuhui adhikra sanawiya, kumbukumbu ya kila mwaka Ya kuikumbuka baraka yetu, neema yetu aliotubariki na kutuneemesha kwayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neema ambayo mudiri amekwishaitaja ya Al-Allama Al-Sheikh Muhammad bin Abi Bakri Al-Burhani. Kwa sisi hatuna tabu na jambo hili la kuwa kila baada ya kutimia mwaka tutakutana tusome Qur'ani pamoja na adhkari nyinginezo ambazo wasimamizi wa jambo wataona zafaa kwa ajili ya huyo kiongozi wao au baraka yao. Hatuna tabu na hilo, kwa sababu ni jambo tulilolipokea kutoka kwa wenyewe wanawazuoni wenye nasaba ya elimu inayoanzia kwa wenyewe kama sio mwisho, lakini ikahitimisha hadi kwa Mtume Jibril hadi Mwenyezi Mungu kama sio mwanzo wake, jambo ambalo latufanya tuamini kwamba urithi huu wa kila baada ya mwaka tukae tuwakumbuke wao walioturithisha, vile vile ni urithi wenye silsila ya mapokezi kutoka huko walikopokea mpaka kufika kwao, na wao wakatuachia sisi. Twataraji urithi huu mzuri utakuwa wenye kudumu na wenye kuendelea. Nitakuomba kwa heshima yako mudir na baadhi ya mashekhe Al-Alama Sheikh Uthman na baraka yetu nyingine ambayo bado Mungu anatuachia hii iloketi juu ya kiti. Sisi tunaposema, baadhi ya watu husema ah, si wale wale, japokuwa marehemu mzee ulioketi kandoni mwake siku ya leo alikuwa akisema katika uhai wake kwamba haya tunayoyafanya hatuyafati kichwa mchunga tu, bali yana tegemeo za kielimu kutoka kwa mashehe al-a'lam. Sasa kwa leo mudir, nilikuwa naangalia angalia baadhi ya mambo yangu ya kiofisi. Kulikuwa kuna jambo nimeulizwa, nikawa nimewasiliana nao, lakini nikapitia katika jambo linalofanana na hili, nikasema hili zuri hili, sikukwambia, lakini nikaweka nia kwamba kama nitapata nafasi ya kuwa msemaji katika shughuli ya leo, basi nitaomba nalo niliseme. Wale wenye kuamini fatwa za mashehe zetu wanaamini, lakini wale wasioamini wanaosema ndio hao hao waone kumbe fatwa hii si ya wasomi wa Shamsulmaarif tu, si ya wasomi wa Tamta tu, si ya wasomi wa Tanzania, wala si ya wasomi wa BAKWATA tu, kama wanavyosema hao wasemaji wanapotuzogoma na maneno ya hovyo hovyo, bali kumbe ni fatwa za kielimu. Darul Ifta Al-Misriya wana kawaida ya kukaa kila baada ya muda fulani, kama zilizo Darul Ifta nyinginezo za nchi mbalimbali, katika kupitia masala mbalimbali yanayohudhurishwa kwao Yanayohusu masala mbalimbali ya kidini. Waliketi mabwana wakubwa hao. Nitaomba Dr. Samir, mudiri wetu, uniridhie nipitie walau haraka haraka maneno yao. Kikao cha tarehe 7 mwezi wa 10 tarehe 20, na kikao hicho kikakaliwa tena mwaka huu tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka huu tulionao. Swali linasema lilohudhurishwa mbele yao, imekataa. Swali lilikuwa linasema uridu an as'ala an fatrati al-arba'ina was-sanawiyya baada al-wafa, kwamba mimi nataka kwamba niulize kuhusu kipindi cha siku 40 na kipindi cha kila mwaka baada ya kufa huyo mfaji. Haithu a'raf anna fi wasati Auruba, ninapojua kwamba katikati ya nchi za Ulaya, wa fi Misra, na katika nchi ya Misri, yaqumu nnasu biqiraati alkathiri min alquran wa yuqaddimunaha biihya'i dhikra al-arba'ina was-sanawiyya haythu ya'taqiduna anna ruha al-mayyit tamkuthu ala al-ardi limuddat 40 yawma fama huwa ra'yukum al-karim. Swali lao waliuliza hivyo. Nachelea kutafsiri kwa dhiki ya wakati kwa sababu najua jilsa hii ni jilsa ya wasomi wanaelewa tafsiri yake. Jawabu likaja: qira'atul Qur'an ala ruhi almutawaffa wa hibati thawabihi ilayhi amrun aqarrathu umumu adillati shar'i alislami, kwamba kusoma Qur'ani juu ya roho ya mwenye kufa na kutoa zawadi thawabu zake ni jambo lililokubaliwa ni dalili zote za kisheria za Uislamu. Wattafaqat alayhi kalimatu alfuqaha min almadhahib alarba'a alfiqhiyya almatbu'a, jambo ambalo wamepatana juu yake, limepatana juu yake neno la wanawazuoni wanaotokana ni madhhabu za kifiqhi nne zinazofuatwa. Wa huwa alhadiyatu alqayyimatu allati yuqaddimuha alhayyu lilmayit, na hiyo ni zawadi madhubuti, zawadi iliyo mzuri ambayo aitanguliza aliye hai kwa maiti, kama yaqulu al-Imamu al-Qurtubi fi at-Tadhkira, kama asemavyo Imamu al-Qurtubi katika at-Tadhkira. Wala mani' min hadhihi al-qira'a fi ayi waqtin, kama annahu la mani' aidha min tahdidi yawmin muayyanin li hadhihi al-qira'a, kama ilivyo kwamba hakuna jambo lenye kuzuia kusoma katika wakati wowote, kama ilivyo hakuna jambo lenye kuzuia pia kuweka siku maalumu kwa ajili ya kisomo hiko. Falam yarid fi shar'i al-islami ma yamna'u dhalika, haikupokewa katika sheria ya Uislamu jambo linalozuia kufanya hivyo. Wa innamal mamnu'u shar'an an yakuna hadha al-yawm yawma azain akhiratan akhar, hakika lenye kuzuiwa kisheria ni kwamba siku hii kuifanya kuwa ni siku ya maombolezo mengineyo, tatajaddadu fihi lahzan, zarudiwa upya huzuni katika siku hiyo. Wa yusna fihi, na yafanywa katika siku hiyo, kama yusna fil aza, kama inavyofanya katika zile siku za msiba, zile siku tatu. Faqad naha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anil azai ba'da thalath, amekataza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya ta'zia baada ya siku tatu, tajannuba tajdidi alhuzni, kwa ajili ya kuepuka kuirudisha upya huzuni. Kama annahu yahrumu aidha, kama ilivyo ni haramu pia, an takuna iqamatu hadha alyawm min amwali alqussar, kama vile ilivyo ni haramu pia jambo hili kufanywa katika mali zilizofungwa kwa ajili ya warithi wa marehemu huyo. Hawa ni wanawazuoni ambao wameketi siku hiyo niliyoitaja. Fatwa yao ni ndefu, lakini kwa dhiki ya wakati na kwa kuwa mbele yangu wako wasemaji wengine, nisichukue wakati wao. Wametoa fatwa hiyo katika kikao chao cha tarehe nilizotaja.
Hili latushajiisha sisi kwamba hili ni jambo lafaa tuendelee nalo, kuwakumbuka wazee wetu, mashehe zetu, wazazi wetu, walimu wetu. Kila mwaka tufanye hivi, kwa sababu ni jambo ambalo kumbe sheria ya Uislamu yalikubali. Lakini pia laonyesha kuwa ni jawabu kwa hao wanaotuzogoma na maneno kwamba sisi tulipoachiwa jambo hili tuliachiwa jambo na wajuzi wenye elimu ya uhakika, elimu yenye kutegemewa. Mwisho, e Mola wa haki, twakuomba shekhe letu ifanye kabri yake hii tulioizunguka, yeye pamoja na mdogo wake Sheikh Rashid bin Abubakar al-Burhani na wote waliotangulia katika mashehe zao, makaburi yao yajalie Mwenyezi Mungu yawe ni bustani katika bustani za pepo. Twajilinda kwako Mwenyezi Mungu, kaburi zao zisiwe kama shimo miongoni mwa shimo za motoni. Ya Rabbi, twakuomba tukutanishe sisi na wao pamoja na Alhabib Sayyidina Rasulillah sallallahu alayhi wasallam fi a'la aljinan, wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.